Moto unaosadikika umetokana na mlipuko wa gesi umeteketeza maduka kadhaa, huku mali zilizokuwa katika maduka matatu yakiwa yameteketea kabisa majira ya saa 6 usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa National Housing, halmashauri ya mji wa Njombe. Baadhi ya mashuhuda wa moto huo wamesema imekuwa ni pigo kwa wafanyabiashara kwa kuwa licha ya kufika baada ya kutokea kwa moto huo, lakini walishindwa kuudhibiti haraka na kusababisha baadhi ya maduka kuteketea kabisa.
Kwa majina naitwa Rehema Habibu Nyenzi. Mimi ni balozi wa mtaa huu hapa. Kwa jana usiku kuamkia leo saa 6 na madakika nilipigiwa simu, vile vile akaja na mwingine akaja kunifuata kwamba kuna moto kwenye mtaa wako, unafanya nini? Kuna moto kule, vibanda vinaungua. Nilipofika hapa saa 6 hiyo kweli na madakika, nikawakuta fire wako hapa wanajitahidi kufanya nini? Kuzimisha huo moto. Ni hivyo. Baada ya hapo kilichokuwa kinafuatia ikanibidi mimi nisogee eneo la tukio. Kwa hiyo katika kuokoa mali, ina maana maduka hili hapa, duka hili hapa la kwanza niliposimama eneo hili hapa ndio chanzo cha moto kilianzia hapa. Moto ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo fire nikawakuta wanazima moto hapa. Baada hapo mimi nikaenda kusimama kwenye maduka ya wananchi pale, ambapo mwenye maduka duka moja hilo hapo inaitwa Mlokole alikuwa akitoa simu zake. Alikuwa anafikiria labda wale anaowapatia zile simu ni labda ni ndugu, kwa kuchanganyikiwa na hofu ya moto. Kwa hiyo vile alivyokuwa akitoa mali za mule ndani zinaungua, anawapatia wananchi, wananchi walikuwa wanakimbia na nini na mali za simu. Vile vile milango mingine ibomolewa. Ilivyobomolewa hii milango, ina maana kwamba kuna watu wameiba masuala ya vitenge, na duka hilo hapo limeshaunguliwa vitenge. Ni hivyo yani.
Kimsingi tumepokea taarifa hizi za moto, wafanyabiashara kuunguliwa maduka yao. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, kwani ni pigo kwa wafanyabiashara wenzetu, mitaji yao imepotea na hatujui wataanzaje. Lakini kimsingi hii habari imeanza kusikika saa 5 za usiku, saa 6. Saa 6 za usiku mashuhuda waliokuwepo mitaa hii waliona moto, na baada ya moto ulipokuwa unaendelea, wanasema ulitokea mlipuko wa gesi, ndipo watu wengi walipojaa kuja kushuhudia na baadaye kuanza mawasiliano na watu mbalimbali, viongozi wa serikali, viongozi wa usalama, zimamoto. Wamekuja kufika hapa baada ya muda, moto umeingia kwenye vyumba vitano, na katika vyumba vitano hivi vyumba vitatu vimeteketea kabisa, mali zao zimeteketea kabisa, na wawili waliokuwa wakihamisha vitu hasa simu, hao ndio wameibiwa sana. Watu walikuwa wakiweka, wengine wanakuja vibaka wanaiba. Kwa hiyo wakati wanaokoa, wengine walikuwa wanaiba tena mali za wale zinazookolewa.
Anaitwa Inspector Lot Madauda, ni afisa operation mkoa wa Njombe, upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji. Moto ulianza saa 6 usiku na taarifa tumepata kwa kutumia kwa mtu kuja kituo cha zimamoto kutoa taarifa kwa raia mwema kwamba kuna moto unawaka maeneo ya Gapo. Sasa baada hapo tulichukua response ya kufika hapo na kuhakikisha tunaweka hali salama. Tulipofika tukakuta hizi frame zikiwa zinawaka moto. Baada ya kufanya shughuli hiyo, tulifanya shughuli kubwa sana ya kuuzima. Kuokoa hizi frame ambazo unaona kama hizo, kuna baadhi ya mali zimeungua na mali nyingi zimefanya nini? Zimeokolewa. Katika frame 12 zimeungua frame 4. Frame 4, na hizo sio kwa mali zote, kwa hasa roof za juu. Na roof zimeteketea sana. Kwa tulipofanya kazi hiyo, tumefanya kazi tu kwa kuzima na kuokoa hizo mali. Kwa habari ya chanzo bado tunaendelea kufanya uchunguzi, ndio maana tuko hapa sasa ili kuweza kujua chanzo cha moto ni nini. Imetokea mara kadhaa sababu hii. Sababu kubwa ni uzembe. Sababu kubwa ni uzembe. Ukiangalia maduka yetu haya yana vifaa vya umeme, yanauza simu. Kwa mtu unaposahau kuzima socket, umeme ukatika ukarudi, na kama kebo haikuwa salama, Nini unapata chanzo cha moto. Kulaza vitu ambavyo si sahihi ndani ya duka. Unalaza mafuta, unalaza mambo kama haya ya mitungi ya gesi ya kupikia, hiyo ni sio sahihi. Na ndio maana huwa tunasema mitungi ya gesi ikae nje, ijengewe frame ya nondo, ikae nje, sio ndani ya duka.
Lakini maadamu serikali tumefika, kitu cha kwanza ni kutambua waathirika wote walioathirika na maelekezo mengine tutawapa wale walioathirika. Lakini cha pili ni kuweza kujua chanzo cha moto. Kwa hiyo tayari tumeshaagiza fire na wenyewe walikuwepo tangia jana, na niwapongeze kwa kazi, angalau mmeokoa kwamba sio wote, lakini sasa hivi tunaanza uchunguzi ili tuweze kufahamu chanzo cha moto, kwa sababu hatuwezi tu tukaenda kwenye hatua zingine zozote, pia lazima tujue chanzo kabla muda haujapita mrefu. Kwa usiku ingekuwa changamoto kufanya uchunguzi ule wa kina, lakini kwa sasa tuko tayari kama kamati yote na fire wako hapa watafanya uchunguzi. Ninaomba wananchi kwa sasa hivi tuwe watulivu, lakini tuwatie moyo wenzetu. Kipindi wanachopita ni kigumu ambacho hakiwezi kuelezeka kwa akili ya mwanadamu, lakini ni Mungu tu peke yake ambaye anaweza kuwa mfariji. Sisi kama serikali tuko pamoja nao, na sasa hivi tutakavyoachana nitakaa na wale waathirika pamoja na viongozi wetu akiwemo diwani wetu mama yetu Mwangeni, ili tuweze kupanga hatua zinazofuata. Asanteni sana, poleni sana.